Haya wapendwa, tuongelee hizi scholarship hii ya Romania, Romania scholarship. Jamani, deadline ya Romania imekaribia, ni tarehe 12 Juni. Hebu tuiangalie jamani, ambao bado mnaangalia angalia. Kuna hii scholarship ya Romania hii. Inasema if program detail: accredited state universities in Romania. Field start priority to economics, business administration, agricultural sciences, technical sciences, oil and gas. Other fields only if. Scholarship count ziko 40, 40 awards for foreign citizens, nani EU, nani EFTA. Duration preparatory year plus bachelor, master, PhD, resident lens. Jamani, hebu tupambane na hii. Yeyote una degree, unaenda kusoma degree, unaenda kusoma masters, unaenda kusoma PhD, uko eligible. Target group: citizens of non-EU and non-EFTA states, including Romanians, stateless persons with Romanian stay permit, diplomatic, Romanian scholarship holders for the same study level. Kama wewe upo kwenye hizo utakiwi. Kama umeshaingia Romania una hayo masifa yote, wewe utakiwi. Kwa hiyo wanataka watu ambao ni nani EU na ni nini hivyo. Kwa hiyo uko Bongo, hebu usipite hii, yani hii isikupite. Alafu akasema Romania government ARICE Scholarship benefits. Successful applicants to the ARICE Scholarship will receive full funding during their stay in Romania, which includes exemption from registration, testing and admission fees, tuition for the Romanian language preparatory year if needed, tuition for the actual studies, bachelor, master, PhD or residence. Number 4, a monthly scholarship during the preparatory year and during the study program, not during summer vacation for bachelor, master students, but for PhD and residents. Tano, accommodation in student dormitories subsidized. Medical assistance for emergencies and endemic diseases. Local public transport plus domestic car, rail and naval transport on the same terms as Romanian students. Jamani, hivi vyote walivyovigawa hapa vyote unapata, eh? Wakupe tuition fee, wakupe mambo ya usafiri, kila kitu wameweka, kusoma language bado wamekuweka, kila kitu wanakulipia. Kwa nini usiende Romania? Eh? Una degree yako, nenda Romania ukasome master kama unataka. Una master yako unataka kwenda PhD, nenda kasome. Unaona, umemaliza form 6 lakini unataka kwenda Romania, degree unakubalika na unapata scholarship. Kwa nini usijaribu hii scholarship? Mwana wane, hebu komaa, huwezi kujua labda ndio wakati wako wa wewe kwenda kusoma Romania. Tunaendelea kuidadavua. Hapa anasema Romanian government ARICE Scholarship eligibility criteria. Sifa gani sasa hapa wameanza kuzitaja. To be eligible for this government scholarship program, you must be a foreign citizen, non EU, non EFTA, citizen of EU or EFTA member state are not eligible. Kama uko kwenye hizi nchi wewe sio. Wewe ni raia wa sehemu fulani huko, hizo nchi walizozitaja na ni EU, EFTA, hapana. Not be a Romanian citizen. Kama wewe sio Romanian citizen, hii inakufaa. Na sisi wa Tanzania tuko kati ya hizo nchi ambazo hatupo Romania. Not have applied for one for not apply, not have applied for or be under a form of protection in Romania. Haujaomba kuwa, yani huja apply chochote kuwa pati ya ile Romania labda kusecure kufanyeje, hapana. Bado na wewe unaruhusiwa kuomba hii scholarship. Not be stateless person permitted to stay in Romania. Kwa na wewe usiwe ni mtu ambaye yuko kule ameruhusiwa kukaa Romania. Na wewe unaruhusiwa kuomba. Not be a member of a diplomatic or consular corps. Kwa kama wewe sio member wa consular, sijui nini, na wewe unaruhusiwa kuomba. Not have already received a Romanian state scholarship. Hujawahi kupokea Romanian scholarship. Na wewe unaomba.
Not hold a long term residence permit in Romania. Kama wewe hauna long term residence ya Romania, unaruhusiwa kuomba hii scholarship, inakuhusu. Submit a complete application by the deadline. Kwa hiyo deadline tumesema ni mwezi wa ngapi? Wa sita, tarehe 12. Kwa ukituma maombi kabla ya tarehe 12, yani au siku ya kufunga, ukituma maombi yako, wewe uko safe side, unaweza ukapata nini? Scholarship ya Romania. Note, for a doctoral scholarship you need the agreement in principle of a scientific coordinator and the admission is conditional on passing the exam. Kwa hiyo ni conditional kwa watu wa PhD. Jamani wapendwa wangu, tukose zote na ya Romanian? Hapana, hebu tujaribu. Hakuna kitu chochote, wajomba vitu vingi. Kwa nini Romanian usijaribu? Hebu jaribu kuomba Romanian. Jinsi ya kuapply, wamesema how to apply for Romanian government ARICE scholarship. Eligible candidate must follow the steps below to submit the application for this scholarship program. Kwa hiyo kama wewe uko eligible, una sifa zinazotakiwa walizozisema, utachukua hizi document. Kuna document hapa kunasema prepare your documents. All documents must be in PDF format. Kwa PDF zote hizo wanatakuwa wamekuwekea hapo. Mbili akasema fill in and sign the three required forms. Fill hizo form, kuna hiyo annex 1 ambayo ni ARICE application form, annex 2 ni Ministry of Education application form, kajaze. Annex 3, hii document ya tatu ni annex 3, self declaration that you have not received a Romanian scholarship for the same level before. Kwa jamani, ukachukua hizi document, kaprint, kajaze. Hebu changamka, leo sijui ni tarehe 9, zimebaki siku 3. Hebu changamka kabla unaweza ukatoboa. Namba 3 anasema scan everything into one or more PDF files. Each document separately is fine, but all PDFs. The email must include all required attachments. Kwa attachments zote ambazo tunatakiwa uwe nazo, hebu kaziweke pale. Uskani kila kitu kabisa, usisahau peji hata moja. Namba 4, send the email to the bus 2026@arice.gov.ro. Subject line utaandika. Unaona tena hapo ukiwa unaomba, andika kabisa subject line. ARICE Scholarship Application 2026. Alafu fuata dash full name, weka jina lako. Haya ni maelekezo unatakiwa uyafuate kabisa, usisahau wapendwa. Wait for the result. ARICE will publish the intermediate selection on its website arice.gov.ro section bars by September 15, 2026. The Ministry of Education makes the final decision and selected candidates will be notified by email. Important: incomplete applications, all those sent after 12 June 12, 2026, 14:00 Romanian time will not be considered. No exemptions. All translations must be into Romanian, English or French. Study documents from Hague Conventions countries need an apostille. Document from non-Hague country need super legalization. Super legalization by Romanian Embassy. Kwa usisahau kama utakuwa wewe utakuwa miongoni mwa hao, lakini najua sisi sio. Opo umeelewa hii kuhusu hii scholarship ya Romanian. Wapendwa, tujikaze tukajaze hizo form, ka print form, kajaze kabisa kila kitu. Scan kama kuna vitu vinatakiwa uambatanishe, ambatanisha, scan. Lakini usisahau kile kipengele cha kujaza, cha kutuma ile email. Kuna yale maneno muhimu sana wameandika kwenye subject line, usisahau hicho kitu. Ukasome vizuri kabisa. Amesema na kukumbusha tu mara ya mwisho tena, usisahau. Utaenda pale arice.gov.ro hiyo ukatume, utaenda hapo kwenye email ukatume kwenye basi 2026@arice.gov.ro. Subject line ikakwambia kabisa andika ARICE Scholarship Application 2026, weka dash, andika full name yako na kukumbusha usisahau. Ni hayo tu kwa leo mwanawane, niseme tu nakutakia scholarship njema, mafanikio mema.
Tuko pamoja, sisi tunaendelea tu kuelimishana, kujifunza. Hope kila mtu ataomoka, kila mtu ataomoka, ataenda kusoma. Ni hayo tu kwa leo, ila kingine usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwenye hii channel ili mambo mazuri yasiwe na kupita. Ni hayo tu kwa leo, nasema nawapenda, bye bye.